Sita, kwa sababu kwanza ameturudisha nyuma kutukumbusha kwamba umuhimu wa kusoma vitabu. Tulikuwa na wazee wakina Kingunge Ngombale Mwiru, tulikuwa tunasoma vita vya Majimaji, tulikuwa tunawasoma wakina Kambona, wakina Tumteme Kesanga, wakina Ibrahim Babu, lakini hao wote tuliwajua kupitia nini? Vitabu. Tulikuwa tunamsoma Mjerumani kupitia nini? Kitabu. Sifa za Mjerumani na vitu alivyotaka utawala. Tulikuwa tunasoma vitu vingi kupitia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Vitabu vilichukua nafasi kubwa katika jamii. Sasa hivi jamii kubwa inachukua mitandao ambayo mtu yote anaweza akaamka tu akatuma hata picha za ngono kwenye mitandao akasema ukitaka uwe mwanaume ngangari tumia kitu fulani, utaona jinsi fulani unavyotakiwa kufanya jinsi fulani. Ni upumbavu, hatuijengi Tanzania, ni dodoki. Mimi nataka kuambia kitu kimoja, tumsapoti, tumuunge mkono ndugu yetu, rafiki yetu LEMUTUZ kwa hiki anachokifanya ni kitu chema na kina mkakasi. Na mimi kama Steve Nyerere nimshukuru Mzee Mengi, nimshukuru LEMUTUZ, na mimi naandaa kitu kinachoitwa Bongo Movie Book, yani kitabu cha Bongo Movie, history ya industry.
Hicho kitabu kinahusiana na nini? Kuhusiana na michango ya rambirambi au
Kitakuwa na michango, kitakuwa na kila kitu, ufafanuzi, nia tu kuweka sawa. Asanteni.
Mara ya mwisho umesoma kitabu lini?
Mara ya mwisho mimi kidogo sijasoma kitabu muda mrefu, lakini wakina LEMUTUZ na Mzee Mengi wanatufanya sasa twende katika desturi ya kusoma vitabu kwa ajili ya kulinda mila na desturi ya nchi yetu.
Mpaka hapa inaonekana wasoma vitabu ni wachache. Wewe kiupande wako unahisi kuzindua kitabu ni kitu poa?
Hata wanaosali kanisani wanaomwamini Mungu wachache, wengi tunamwamini shetani. Umeshanielewa? Kwa sababu shetani ndo ana vitu vitamu. Shetani ana pombe, shetani ana ngono, shetani ana kila kitu. Sasa LEMUTUZ anatupa njia ya kuanza kusoma vitabu. Kwa nini tusimsupport?
Lakini tukirudi kwa upande wa vitabu, imekuwa ni asilimia kubwa vinaandikwa kwa upande wa lugha ya Kiingereza tu, sio Kiswahili. So hapo naongelea vipi?
Hapo ndio ujue unahitaji kurudi shule. Wewe hujasoma unataka kusoma Kiingereza cha nini?
Na unahisi kitabu hichi kitagusa moja kwa moja maadili ya Kitanzania kwa sababu jina My American Experience.
Itagusa maadili ya Tanzania kwa sababu Watanzania wengi, vijana wenzangu, wanataka kwenda wapi? Ulaya. Hawataki kuamini kwamba maisha yapo Tanzania. Ukiwa mzalendo, ukiwa mpenda Tanzania, ukiwa mfanya kazi na ukafanya kazi kwa bidii, maisha yako Tanzania. Kuna watu wanaishi Marekani wanaona aibu hata kuja wapi? Tanzania. Tanzania ni kubwa sana. Ardhi ya Tanzania ni kubwa sana. Mimi nimezunguka Tanzania nzima kwenye kampeni, naijua Tanzania ilivyo. Naijua vizuri sana. Nataka niwaambie, ukiwa una akili ndio utaharakia kutafuta maisha Ulaya. Ulaya ni mzigo. Na ndio maana Ulaya wanaharakia kuja kuwekeza wapi? Tanzania. Kwa nini watu wanatoka China? Sasa hivi wawekezaji wakubwa wa Tanzania ni wa China. Kwa nini wanakuja kuwekeza hapa?
Steve Nyerere, leo Dr. Bashir Ally amesema hatatumia wasanii katika majukwaa ya CCM. Unazungumziaje kukosa nafasi ya wasanii kuperform kwenye majukwaa ya CCM na kampeni?
Ni babangu, ni mtu ambaye ni kiongozi wangu. Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi, mhamasishaji wa Chama cha Mapinduzi kitaifa, na ni mtu ambaye nilikata kuni na Chama cha Mapinduzi na nina insurance na Chama cha Mapinduzi. Babangu ametamka vile, ni kweli kuna vitu vimeingia kwangu mimi kwamba unaona hatusaminiki, lakini nataka kuambia alichokiongea Bashiri hakuwalenga wasanii hao ambao tunawatarajia. Alilenga kwamba hatuna haja ya bendi zingine, tuna bendi labda ya Toti, umechana, na tuna bendi ya vijana jazz. Hajasema, unaposema wasanii sio including wa wote. Ingekuwa including wa wote ingewataja, angesema Bongo Movie, Bongo Flava, lakini ametaja kwamba bendi kama bendi. Mimi nataka kusema wasanii tuna nafasi ya kukitetea Chama cha Mapinduzi, maana ndio chama tawala. Asante.
Unamaanisha nini kumwambia Joti kwamba ana watoto, ana watu wazima nyumbani kwake kwa kuposti vile?
Joti mchekeshaji, mimi msomi. Sasa utanifanisha mimi na mchekeshaji? Joti anavaa gauni, mimi nimevaa gauni hapa.
Mzee, tunataka tuulize swala zima la Niva. Umeona Niva kwamba amesema yeye hata akifa kesho mazishi yake ufanye wewe, kila kitu ufanye wewe. Kauli ile ulichukua.
Ananisukuma nifungue kampuni kabisa.
Bado hatujamaliza issue nzima wewe na BILLNASS mlikaa vipi mpaka mkayamaliza?
Kamuona chui. Chui akionekana swala anachutama.
Wewe ni chui.
Sasa Swala Atabaki.
BILLNASS ni swala. Atabaki kwa swala.